Na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title iliyo na kichwa kinachosema ya kwamba wito wa kweli huonekana katika mazingira korofi. Title ina kichwa kinachosema wito wa kweli unaonekana katika mazingira korofi. Na wito ni nini? Wito ni agizo, ama wito ni sauti aliyoambiwa mwanadamu na Mungu. Wito ni wajibu aliyopewa mwanadamu na Mungu, yaani kazi atakayoifanya wakati atakapokuwa chini ya jua. Na katika mizunguko yote, haijalishi umeitwa kwenye ofisi gani, bado Mungu analo lengo moja tu kwa mwanadamu, mwanadamu aweze kutakasika. Kasome Biblia Takatifu katika kitabu cha Ezekieli. Kasome Ezekieli sura yake ya 33 mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali yagairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaziache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Haya ni maneno ya nabii Ezekieli. Anaambiwa ya kwamba Mungu anamwambia kama jinsi yeye Mungu aishivyo, hafurahii kufa kwake mtu mbaya. Kwa hiyo wito wa kila mtu anaoitwa hapa chini ya jua, Mungu analenga ya kwamba aweze kumsaidia japo watu kadhaa, ili wanapofikia mwisho wafike wakiwa salama. Lengo la Mungu kutoa watu wa aina zote, wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii pamoja na walimu. Kusudi moja la Mungu ni kwamba waweze kusaidizana ili kumfanya mwanadamu aliyepotea kuwa kiumbe kitakatifu tena. Ndio maana Mungu anasema afurahii kufa kwake mtu mbaya. Mtu mbaya ni mtu mtenda maovu. Mtu mbaya ni mtu mtenda dhambi. Ndiyo lengo leo la kuwa na manabii, ndiyo lengo leo kuwa na wachungaji, ndiyo lengo la kuwa na wainjilisti, ndiyo lengo la kuwa na walimu na wachungaji pia, ili watu wote wanaotembea katika njia mbaya waweze kukamilishwa, ama waweze kuoneshwa kweli ya Mungu na njia za Mungu, ili waweze kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo huo ndio wito halisi. Na wito inampashaga mtu hali ya uaskari, yani mahali ambapo risasi linapolia ndipo hapo anapokwendaga askari. Mahali ambapo anaposikia mgurumo wa risasi ndipo hapo atakapokwenda. Kwa nini? Kwa sababu ule wito unamsukuma kwamba ni lazima aende mahali palipo na hatari. Wito au kuchagulii mahali pa kwenda. Uwezi ukajichagulia mahali pa kwenda, ila wito utakwambia wapi pa kwenda na utakwambia nini useme. Lakini mtu yote anayeitwa na Mungu anapewa neno la kuongea, anaambiwa nini cha kuongea, anaambiwa nini cha kufanya. Kwa hiyo ukiwa umeitwa kweli kweli na Mungu, Mungu atakusukuma mahali pa kwenda, atakwambia ni wapi unapofaa kwenda. Na popote pale ambapo Mungu atakapotaka kukupeleka, jua tu wajibu wako ni mmoja. Leo ni kwa sababu mtu aliyeponywa aamini. Leo ni kwa sababu mtu aliyehubiriwa atubu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo mizunguko yetu yote tunayoifanya, mwisho wake tu ni watu waweze kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Haijalishi umepewa huduma gani, haijalishi tumepewa karama gani, kuleta watu kwa Kristo, bado mwisho wetu ni kuwafanya watu waamini kwamba kama tunayaweza haya ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Kwa hiyo na kwako inawezekana. Hivyo basi, nataka nikueleze jambo hili ya kwamba wito, mtu yeyote ambaye ameitwa, uwezi ukajifungia ndani. Bwana asifiwe sana. Uwezi ukanyamaza. Ndio maana unapoitwa unafanyika kwamba upige kelele, uzungumze, piga kelele kama tarumbeta, ukainue sauti yako. Kwa hiyo mtu yote anaitwa akosi neno la kuongea, maana Mungu anakuwa anamjilia kila wakati na kumuonesha nini kinachomfaa atamke. Mtu wa Mungu, ngoja nikakusomee maandiko haya. Ngoja nikakusomee kitabu hiki cha Luka. Nikakusomee Luka sura yake ya 5. Luka sura yake ya 5 mstari wa 14. 13, 14 Luka. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 5:13, 14. Biblia inasema, sorry, inasoma Luka ni 5:32. Biblia inasema kwamba sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Huyu hapa ni Yesu anazungumza kwamba yeye hakuja kuwaita wenye haki, lakini amekuja kwa sababu ya mwenye dhambi waweze kutubu. Kwa hiyo hili linatuonyesha ya kwamba Yesu na miujiza yote ile aliyofanya, lengo tu ilikuwa ni moja, aweze kumponya mtu, baadaye mtu aweze kutubu. Ndio maana unamwona Yesu akiponya. Akiponya tu anamwambia mtu kwamba nenda usitende dhambi tena. Nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo Mungu anapoponya ama Mungu anapokupa uwezo wa kuponya, baadaye anatizamia watu waweze kutubu. Na baada mtu akitubu inakuwa ni furaha kwa Mungu, maana hata kama akifa basi anaenda mahali pazuri. Sasa ni wewe uliyeitwa kuangalia. Umeitwa kwa nini? Watu wengi tunajidanganya. Lengo moja tu la mtu kuitwa ni kwa sababu amkamilishe mtu aliyekosea. Na kumnyosha mtu ni kutuliza moyo wake. Unajua, moja kati ya sehemu ambazo watu tunasumbuliwa na tunakosa kuelewa kwa nini ni pale matatizo yanapokuwa ni mengi. Lakini chimbuko la matatizo kuwa mengi ni moyo kutokutulia. Kwa hiyo watu wanabidi watulizwe mioyo. Watu wanabidi wahubiriwe ya kwamba kwa watu kuweza kupata utajiri, moja kwanza ni kazi. Bwana sana. Kwa kupata utajiri sio maombi, ni kazi. Maana tukisoma Biblia vizuri, unakuja kuangalia ya kwamba swala la kiroho sio kuomba, swala la kiroho ni kufanya nini? Ni kulima. Maana wakati Mungu anamuumba mtu hajamwambia nenda ukaombe. Alisema ya kwamba nimekuweka ndani ya shamba ya Edeni uilime na kuichunga. Huyo ni Mungu anatoa agizo. Bwana sana. Kwa hiyo tukija kuangalia sawa, tunakuja kuangalia kumbe swala la kiroho ni kulima. Bwana sana. Na lengo ni kwamba wanadamu leo tunakuwa na matatizo, tunataka tu tukaombage tu Mungu akatende. Hapana. Hapana, lazima tushughulike, lazima tushughulike, tuchakarike kwa namna moja tu ama nyingine ili tuweze kutoboa. Bwana sana. Kwa hiyo wito wa kweli huonekana katika mazingira korofi. Sasa mazingira korofi ni mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira korofi ni mahali ambapo unajua ya kwamba hapa nikienda nikizungumza tu lolote maisha yangu hayapo. Ni sawa sawa nenda ukamhubiri Yesu Uarabuni, maisha yanakwisha. Lakini unajua kwamba licha kwamba mazingira haya ni korofi, Mimi ninapotakiwa kwenda ni pale, takiwa kufika pale, bora nife na mmoja abaki ameokoka. Bwana sana. Kakusomea Paulo hapo mahali fulani. Matendo ya Mitume ni sura yake 21. Matendo ya Mitume 21 na mstari wake wa 10 hadi 13. Biblia inasema ya kwamba alipotufikia akautwaa msipi. Na 10. Basi palikuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akatwaa msipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye msipi huu, na watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalema. Ndipo Paulo akajibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kufa katika Yerusalema kwa ajili ya jina la Bwana. Huyu ni Paulo. Kuna nabii alitokea, Nabii Agabo, akasema ya kwamba akawakuta watu wamekaa mahali, akafika akachukua msipi wa Paulo akajifunga miguuni na mikononi. Alipojifunga vile akawaambia kwamba Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba hivi ndivyo watakavyomfunga mtu mwenye msipi huu. Ule haukuwa unabii wa Kichina ule. Ule si unabii wa Kichina. Wenyewe alizungumza kwamba hivi ndivyo watakavyomfunga mtu mwenye msipi huu. Wajamaa waliposikia vile wakamwendea Paulo. Bwana Paulo, Paulo, sisi huko kuna taarifa nabii kasema kwamba hapa ni swala moja tu. Wewe ukienda Yerusalemu watakuua. Kwa hiyo usiendi. Mtu mwenye wito huwezi ukaogopa hatari yoyote. Paulo akasema ya kwamba mnafanya nini? Mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Mimi ni tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Huyu ni Paulo anazungumza. Kumbuka Paulo alitokewa katika Matendo 9 ile mstari wake wa 17, Mungu akasema ya kwamba atamuonesha mambo yanayomfaa kuteswa. Kwa hiyo mtu yeyote anayeitwa na Mungu wa kweli aogopi hatari. Aogopi hatari. Hapa kuna mtu aliyeitwa na kuna nabii wa kweli. Achana na unabii wa kudanganywa danganywa kila siku. Leo unaambiwa kwamba utapokea mafuta, leo unalishwa tini, kesho unapitishwa kwenye kisima cha upako, lakini magonjwa yako pale pale. Bwana tuhurumie sana. Kila nataka nikwambie kwamba Agabo alivyosema hivyo, Paulo alivyopanda shuka na kile kitabu ukaonage, Paulo kashikwa. Lakini kwa sababu alikuwa na wito na akujali mazingira korofi aliyokuwa nayo, Paulo alistahimili. Angalia wanafunzi wa Yesu. Yesu amekufa na kufufuka, wamejifungia ndani. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akawa ndani yao. Biblia inasema ya kwamba akina Petro walikuwa wanapiga kelele kila wakati wakiwaambia watu wasilia wa Mungu. Mtu aliye na wito hawezi akakimbia. Hebu tukaangaliage jinsi dunia inavyokimbizwa. Dunia inakimbizwa, yani kanisani mnaingia staili ya dunia. Watu walio na wito wako wapi? Wale waliotumwa kuikomboa dunia wako wapi? Wako wapi sasa? Baba mchungaji, baba nabii, mko wapi sasa? Dunia inakimbizwa, yani kanisani tunaingiza na staili za kidunia, lakini wako wapi walioitwa? Wako wapi walioitwa? Ama hakuna hata mmoja tuseme. Leo unakuwa ni mwendo wa hekima kanisani. Hata tujajua maana ya hekima ni nini. Hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao, na sio kunyamaza wakati unaona watu wanatuvalia vitu vya ovyo ovyo.
Sikia wengine wanaitwa kwamba Feel Free Church. Pendwa, huu ni ushetani unaingia kanisani. Hatuko hapa kusapoti ujinga wa aina yoyote kanisani. Mtu mwenye wito hawezi akakubali ujinga wowote. Angalia, Yesu amefika hekaluni, amekuta wanauza vitu, amepindua meza zao. Kwa nini? Wito umemsukuma afanye. Bwana asifiwe sana. Fikiri mchezo. Achana na huo wito mwingine wa kusema kwamba mimi nimeitwa. Hawasemagi mimi nimeitwa, wanasema tu Mungu ananitaka nifanye hivi, nimepewa wajibu. Paulo tena akasema ya kwamba nimewekewa sharti moja, tena ole wangu nisipoitangaza Injili. Bwana asifiwe sana. Sio injili ya mafanikio. Nani katangaza mafanikio tangu enzi zile? Nani alitangaza mafanikio? Tuliambiwa tuwasaidie watu kutulia, mioyo itulie, maana moyo ukitulia mtu huyo atajituma kufanya kazi. Lakini leo tunapeana, yani makanisani siku hizi ni mahali tu pa kufarijiana tu. Yaani unaambia tu unakwenda kufanikiwa, unakwenda kupata. Mafanikio yenyewe hayapo, mafanikio ya Kichina. Bwana tuhurumie sana. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba Paulo alijua ya kwamba mahali anapokwenda kuna hatari. Leo kuna watu ambao wanaogopa kuongea baadhi ya mambo kwa sababu wanaogopa kuna majitu fulani. Kuna watu wanaogopa kuzungumza ukweli kuhusiana pengine na chanjo kwa ajili wanaogopa serikali. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba ukiwekewa kitu ndani yako na Mungu, wewe ni kamanda tayari. Wewe ni kamanda wa vita tayari. Kufa kupona lazima uzungumze. Na ninakuja nikupe ole wewe ambaye umepewa neno na Mungu alafu umejifungia nalo ndani. Hakuna, yani nasemaga siku zote kwamba Mungu hajawahi kumfufua mtu ili uwe zezeta. Mungu hajawahi kumsaidia mtu ili uwe zezeta. Mungu anapokusaidia ana imani ya kwamba utatenda zaidi ya yale ambayo uliharibu zamani. Kwani sisi tuliharibu mangapi sasa? Tuliharibu mengi tu, lakini sasa hivi pia tunatenda mengi. Akina Paulo waliharibu mangapi? Walitesa hadi wanafunzi, lakini Mungu akasema okay, umeharibu utatenda. Bwana tezana. Kwa hiyo mtu mwenye wito anaangalia nini Mungu alichonitaka nitende. Mungu ananitaka niokoe yamkini hata mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Lakini wito wetu wa leo sisi unakuwa ni wito wa hatari sana. Ni wito ambao umejaa na maujanja ujanja. Yaani tumeingiza maulaji yetu katika wito ambao tunasema kwamba ni wito. Niseme tu ya kwamba kwa yote ulioitwa na Mungu, kama umeitwa na Mungu, umepewa neno na Mungu. Na wito siku zote haukupeleki mahali ambapo peko rahisi. Unakuta tu mtu anajiita mwinjilisti, yupo kanisani tu, amekaa kanisani, amewekea na kiti kwamba mimi ni mwinjilisti wa kanisa. Wewe mwinjilisti, kazi yako tembea mitaani huko, tembea mitaani, tembea mitandaoni, ambia watu ukweli, waache dhambi, watu wawaendee wachungaji, wachungaji wachunge. Mwinjilisti amekaa tu, yeye anakuwa toa barikiwa, toa barikiwa, Mungu anakutaka utoe. Upuuzi wa toa barikiwa, huo ni upuuzi wa toa barikiwa. Hatutoi kwa sababu tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumeshabarikiwa. Daudi akasema ya kwamba tunakushukuru Mungu kwa kuwa sisi na watu hawa tumetoa katika vichache vile ulivyotubariki. Sio unatoa. Yaani unakuta mtu umezamiria kwenda kutoa kabisa kwa nabii na huku unalala njaa. Huu ni ujinga. Huu ni ujinga mpendwa. Hakuna Mungu katili kiasi hicho. Hayupo Mungu katili kiasi hicho. Wewe ulale na njaa, nenda ukamtolee nabii. Huo ni ujinga, yani huo ni ukatili, ni jambazi. Maana imeandikwa kwamba alaniwe asiyejali wa kwao. Bwana asifiwe sana. Unambariki mtumishi wa Bwana. Wewe kwanza ukashibe, alafu kamtolee nabii katika kile kidogo ulichoacha. Bwana asifiwe sana. Sina mengi. Nimekuja nikumbushe kwa mtu ambaye unajijua kwamba una wito. Changamka, dunia inaenda pabaya hii. Pale unapoona watu wamejiamini vya kutosha, wametuingizia na misuruali kanisani, mistepu wanacheza pale tu wana dunia tunakwenda, yani kanisa inakaribia kuunga ndoa na dunia. Hivi kanisa inakaribia kuunga ndoa na dunia. Watumishi tusipoamka, kanisa linaingiliwa na ulimwengu. Sina mengi.